Bwana Yesu atukuzwe. Ninashukuru Bwana kwa kutupa nafasi ya siku ya leo tena kukutana tena na kusemezana nawe, na ninakukaribisha kwa hii kipindi ya channel hii ya kwamba lipo tumaini. Ninaamini ya kwamba Mungu ako pamoja nawe tangu tuliposemezana, na vile vile ninakushukuru pia wewe ndugu yangu na dada yangu unayenifuata kwa hii channel. Unanijenga na unanitia nguvu ili niweze kuendelea zaidi na ile kazi ambayo Mungu amenipatia kufanya ya kulifundisha kanisa la Bwana ama kujenga mwili wa Kristo. Na vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kukukaribisha tena siku hii ya leo ili tukaweze kuingia katika mafundisho yale ambayo Bwana amekusudia tukaweze kujifunza siku ya leo. Siku hii ya leo Bwana anaenda kunena nasi kuhusu kumshukuru Mungu, kushukuru wazazi na kushukuru wale watu ambao walikubali kusikia Mungu wakatumika wakawa msaada kwako. Mambo matatu: kumshukuru Mungu, kushukuru wazazi ambao walikuzaa na wakakulea, na kushukuru wale watu ambao walitumika na Mungu wakakutoa mahali ama wakakutana na mahitaji yako ama wakakusaidia mahali ambapo ulikuwa unataka msaada. Kwa hiyo naamini ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nayo tunapoenda kujifundisha maneno hayo, na ninaomba Mungu azidi kukutia nguvu, azidi kukupa matumaini na azidi kukupa moyo wa kufahamu ili ukaweze kusikia neno la Mungu na kulitenda. Na tutaanza kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 23. Zaburi sura ya 50 mstari wa 23 inasema hivi: atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anitukuzaye. Amina. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Ndugu yangu na dada yangu katika Bwana unayenifuata, yule ambaye anatoa dhabihu za kumshukuru Mungu, hapo ndipo unapomtukuza Mungu. Wakati unapomshukuru Mungu, unamtukuza Mungu. Na unapomtukuza Mungu, hakika Mungu akifurahia katika kutukuzwa kwako, kuna mambo ambayo atakutendea. Kwa hiyo tunaona kwamba huwa Mungu anapendezwa na yule ambaye anashukuru. Wakati unapomshukuru Mungu, unamtukuza Mungu. Na kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amekutendea. Usiwe mwepesi wa kunung'unika, wa kulalamika. Unajua wewe mwenyewe unaweza kumwomba Mungu ya kwamba Mungu nahitaji unipe kiatu. Na kuna mwingine anamwomba Mungu ya kwamba mimi sina miguu ya kuvaa hicho kiatu. Anasema kwamba kama ningelipewa miguu, hata kama ningerukaruka, ningetembea bila viatu singejali, maana hana miguu. Lakini una miguu, unaomba Mungu akupe kiatu, na kabla hakijaingia unaanza kulaumu, unaanza kunung'unika. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu ni asante, hata unaweza kutembea. Mwambie Mungu ni asante, unaweza kuona. Yaani hata tumia hata viungo vyako, mwambie Mungu ni asante kwa sababu ya viungo vyangu vinafanya kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huna jambo la kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amekutendea. Hata unapokula chakula, hata kama ni ugali na sukuma ambaye mafuta yake ni ya umbali, mshukuru Mungu, maana kuna yule ako na nyama, ako na mayai, ako na sausage, ako na maziwa, ako na kila kitu vimejaa kwa friji, lakini hawezi kuvitumia, vingine amekatazwa na daktari. Lakini we Mungu amekubariki, ukitengeneza ugali wako na sukuma ya kurusha hapo, githeri chako cha kuchemsha na chumvi, unakitandika na unalala. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Unapokula kile githeri, mwambie Mungu ni asante kwa kuniwezesha kula hiki. Maana kuna yule ako na kila kitu, chakula kizuri kitamu, lakini hakiingii, hana appetite ya kukula. Mwingine amekatazwa na daktari. Kwa hiyo mshukuru Mungu, mwambie Bwana ni asante kwa kuniwezesha kula chakula hiki. Hata kama ni ugali na sukuma, mwambie ni asante. Hata kama ni githeri ambayo imechemshwa, mwambie ni asante. Hata kama ni waru umechemshwa, mwambie ni asante. Na ndiye Mungu anasema kwamba yule ambaye anatoa dhabihu za kushukuru ndiye anitukuzaye. Kwa hiyo unapomwambia Mungu asante kwa yale ambayo amekutendea, hapo ndipo Mungu anaweza kuongeza mambo mengine ambayo unahitaji. Tukiangalia Zaburi sura ya 92, Zaburi 92 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 92 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, e uliye juu, kuzitangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati wa usiku. Bwana Yesu atukuzwe. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Tunaona hapo tunazidi kuambiwa kwamba ni jambo jema, neno la Mungu linazidi kutuambia kwamba ni jambo jema kumshukuru Mungu, Kuyatangaza matendo yake makuu ambayo amekutendea. Huwezi kuniambia kwamba hakuna matendo yake ya Mungu amekutendea makuu. Bwana Yesu atukuzwe. Nimesema mshukuru Mungu kwa ajili ya viungo vyako vyote vinavyofanya kazi. Hata acha nikwambie mpendwa, hata unapoweza kwenda msalani, ukimaliza haja yako mahali pale, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna wakati mimi nilikuwa na tatizo, nikienda msalani haja ndogo haikuwa inatoka, na kuambia niliumia, nikajua kumbe sio kawaida wakati unapoingia mahali pale washing room na unamaliza mambo yako na unatoka. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Unapoingia mahali pale, mwambie hata Mungu ni asante kwa kuniwezesha nafasi ya kutumia chumba hiki vyema na kuondoa kile ambacho hakistahili katika mwili huu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hapa ni jambo jema kumshukuru Mungu na kutangaza matendo yake makuu wakati wa mchana na wakati wa usiku na uaminifu wake. Mshukuru Mungu kwa yale yote aliyokutendea. Wewe mama ambaye Mungu amekubariki na watoto, hata kama ni watoto wengi, mshukuru Mungu kwa ajili ya hao watoto, kwa maana kuna yule ambaye anamuomba Mungu, anatafuta angalau apate hata mtoto mmoja. Kuna wengine wanabagua, saa ingine wakipatiwa shana anasema kwani nimezaa tu wasichana, kwani nimezaa tu vijana. Shukuru Mungu kwa ajili ya hao. Kuna yule ambaye anatafuta hata huyo msichana na anakosa, anamwambia tu Mungu nipe mtoto yote nitakushukuru. Anatamani aweze kupokea mtoto lakini hajapata. Kwa hiyo Mungu anapokubariki na mtoto, usibague hisia za mtoto kwamba ni msichana ama ni kijana. Shukuru Mungu kwa ajili ya yule Mungu ambaye amemleta hapa duniani. Mwambie Mungu ni asante. Kuna wale ambao wanatafuta mtoto kama huyu na hawaoni. Kuna wale wanaokulilia usiku na mchana hawaoni Mungu, lakini mimi umenitendea, umenibariki na mtoto huyu. Mtukuze Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba ni jambo jema kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu ni jambo jema sana, huwa linamfurahisha Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Huwa linamletea Mungu utukufu, linatangaza matendo makuu ya Bwana. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kwa hiyo ni jambo jema kumshukuru Mungu. Mpendwa ndugu yangu na dada yangu unayenisikiliza, huwezi kuniambia kwamba huna cha kumshukuru Mungu. Una mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Hata kama wewe mwenyewe unasema sina cha kumshukuru Mungu, anza kuhesabu viungo vyako kimoja kimoja. Macho yako yanaona, mwambie Mungu ni asante kwa sababu macho yangu yanaona. Mdomo wako nakula, mwambie Mungu ni asante kwa sababu mdomo wangu nakula. Mikono yako inafanya kazi, mwambie Mungu ni asante kwa sababu ya mikono yangu. Pua zako zinanusa, mwambie Mungu ni asante kwa sababu pua zangu zinanusa. Wacha nikwambie, kila kitu ambacho Mungu amekifanya kwa mwili wako kina kusudi na kina maana yake. Pua kusikia harufu ina maana inaweza kukujulisha mahali penye harufu mbaya ama hatari. Saa ingine uko na gasi kwa nyumba ina leakage. Kitu kinachosikia sio masikio, ni pua. Ile smell unasikia harufu ya gasi inanuka kwa nyumba. Kwa hiyo hiyo ni mshukuru Mungu, mwambie Mungu ni asante hata naweza kunusa. Mshukuru Mungu, mwambie naweza kutembea. Kuna yule ambaye hana miguu. Wewe mwenyewe namuomba tu Mungu kiatu, naomba Mungu nipe kiatu. Kikichelewa kuja unaanza kulalamika. Na kuna mwingine anamwambia Mungu, Mungu Baba nakuomba tu ukiniwezesha nikitembea na miguu, nitaenda hata bila viatu, nitaruka nikikutukuza, nikitangaza matendo yako makuu. Unafikiri yule mtu ambaye hana miguu na wewe uko na miguu, mnaomba ombi moja? Hamuombi ombi moja. Yule anatamani unapotembea, anapokuona unatembea, anasema huyu hata kama Mungu angenipatia miguu mimi ningetembea hata bila viatu. Kwa hiyo yeye hahesabu kiatu ni kitu kwake. Yeye anadhamini kwamba ningepewa miguu, lakini uko na miguu huidhamini, unadhamini kiatu kuliko miguu. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo amekuwezesha. Ndio tunaambiwa kwamba ni jambo jema kumshukuru Mungu. Hebu tuende tuangalie, kuna mahali ambapo Yesu alifanya miujiza akaponya watu, lakini hakuna yule ambaye alirudi kushukuru. Tuangalie Luke chapter 12 verse 18. Luka sura ya 17 mstari wa 12 na 18, samahani. Luka 17 mstari wa 12 hadi 18. Na alipoingia katika kijiji kimoja aliwakuta na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma wakasimama mbali, wakapaaza sauti yao wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Na alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila huyu mgeni? Bwana Yesu atukuzwe. Hapo tunaona kwamba Yesu anaponya watu ambao wana ukoma. Na alipoponya hawa watu walio na ukoma walikuwa ni watu 10. Hebu imagine katika watu 10 ambao walikuwa na haja ya kuponywa ukoma, wakamlilia Yesu wakamwambia, Yesu uturehemu tafadhali, uturehemu. Lakini Yesu akawaambia, fanyeni hivi, endeni mukajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wanaenda kujionyesha kwa makuhani, walienda wakatakasika. Wakiwa njiani walipokea uponyaji wao. Hao 9 wakaenda zao wakadisapia, hawakuweza kurudi, hawakukumbuka kweli kuna yule ambaye ametuambia tuende tukajionyeshe kwa makuhani tukapokea uponyaji. Ila huyu Msamaria mmoja akarudi akimtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwa yale aliyotenda. Akaanguka kifudifudi mbele ya Yesu akimshukuru Mungu akisema, Bwana ni asante kwa sababu umenitakasa ukoma niliyokuwa nao. Yesu alishangaa, akauliza swali moja, hawakutakaswa watu 10? Wale kenda wameenda wapi? Hawakuweza kurudi kuja kumtukuza Mungu, hawakuweza kurudi kuja kumshukuru Mungu kwa yale aliyofanya. Ina maana hawa hawakuwa na moyo wa shukrani. Unajua ni vyema wapendwa, tuwe na moyo wa shukrani kwa Mungu na kwa wazazi wetu na kwa wanadamu wale ambao wametumika kutuondoa mahali, kutusaidia. Kuna wanadamu ambao walitumika, walikubali kusikia sauti ya Mungu wakatumika, wakawa msaada kwako, wakakupa kazi, wakakusaidia ukapata kile ulichokuwa unakitafuta. Wazazi wako waliumia pamoja na wewe, wakateseka, wakakulea. Ni vyema uchukue wakati hata washukuru. Tunaona hapa inasemekana kwamba Yesu akasema kwamba hawakutakasika watu 10. Je, wale kenda wameenda wapi? Hebu imagine watu 10, mmoja tu ndiye anarudi anakuja kusema ni asante Bwana kwa yale yote umenitendea. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ndio tunaambiwa kwamba ni jambo jema kushukuru. Yesu alitumia neno hili kwamba ingekuwa jambo jema kwa wale kenda nao kuja kurudi kushukuru kwa yale ambayo Mungu amewatendea, kwa ule muujiza ambao Mungu ametenda, hata kama ni mdogo, shukuru Mungu. Unajua, usipokuwa mwaminifu kwa kile kidogo, huwezi kuingia kwa yale makubwa. Lazima uaminike kumshukuru Mungu kwa yale madogo, ndiposa Mungu aweze kukupa yale makubwa. Hata kama ni kazi umepata ni ndogo, mshukuru Mungu kwa ajili ya ile kazi ndogo. Mwambie Bwana ni asante kwa hii kazi, ninaipokea kwa shukrani, imetoka kwako Mungu, na Mungu atakubariki, ataongeza. Hata kama ni fedha, shukuru Mungu kwa ajili ya zile fedha ndogo. Mungu ataziongeza, atakubariki na zitaongezeka. Ndio tunaambiwa kwamba ni jambo jema kumshukuru Mungu, kutangaza matendo yake makuu, kutangaza uaminifu wake. Tukiendelea hapo mbele, Zaburi 100 mstari wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4. Ingieni mlangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kumsifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingieni mlangoni mwa Mungu kwa kushukuru, ingieni nyuani mwake kwa kumsifu na kumshukuru, lihimidini jina lake. Wakati ambapo tunapoingia katika malango ya Mungu, katika nyumba ya Mungu, katika maombi, wakati ambapo unaenda kuomba, unaingia katika malango ya Mungu. Unajua ni vyema ndugu wangu ama dada yangu katika Bwana, wakati ambapo unaenda kuomba usitangulize mahitaji yako. Usiende mbele za Mungu mwambie Mungu nataka nitendee hii, nataka nifanyie hii, nataka nifanyie hii. Ingia kwanza mbele za Mungu kwa kushukuru.
Hapo anasema kwamba tuingie langoni mwake kwa kushukuru. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kumsifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingia katika malango ya Mungu. Wakati unapoenda kuomba, unakaribia malango ya Mungu. Anza kumshukuru Mungu kwa yale yote amekutendea, kwa hiyo siku ambayo amekuwezesha kufika jioni hiyo, kwa kukuwezesha kukutana tena na familia yako, kwa kukulinda na mabaya. Mshukuru Mungu kwa kukuwezesha kufanya yale ambayo umeweza kufanya. Hukufanya hayo mambo yote kwa nguvu zako. Bwana Yesu atukuzwe. Ndiye tunaambiwa kwamba tuingie malangoni mwake kwa kushukuru. Unapoenda mbele za Mungu, jambo la kwanza, tanguliza kumshukuru Mungu. Tanguliza kutangaza matendo yake makuu. Hata mfalme wa dunia hii huwezi enda mbele zake unaanza kumwelezea shida zako. Lazima kwanza utamshukuru, lazima kuna maneno mazuri utaongea mbele yake, ndiposa ulete haja zako, mwambie, na unajua mfalme, hapa tunataka hii na hii na hii. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu, aidha kwa maombi, anza na kumshukuru Mungu. Anza kumwonyesha Mungu yale matendo makuu, yale ambayo amekutendea. Appreciate kwa kile ambacho Mungu ameshakufanyia tayari, mahali umefika. Mwambie Bwana ni asante hata kwa ajili ya watoto hao ulionipa. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya nyumba ulionipa. Ni asante Mungu kwa sababu hata leo hii tumekula chakula. Kuna wale wanatafuta chakula hawawezi. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya afya ya miili zetu. Umetulinda. Kuna wengine wako hospitalini. Mwambie Bwana ni asante, umeniwezesha nimeweza kula hata ugali leo. Nimeweza kula githeri. Kuna wale ambao Mungu wametamani kula lakini hawawezi. Mwambie Bwana ni asante kwa hiyo. Ingia malangoni mwa Mungu kwa kushukuru. Lihimidi jina lake, tangaza matendo yake makuu. Bwana Yesu atukuzwe. Ndiposa uweze kuleta mahitaji yako mbele za Mungu, na baadaye mwambie Mungu, nilikuwa naomba hii na hii na hii, na Mungu atakutimizia kwa sababu ni mwaminifu. Lakini lazima turudi kwa lile neno lake ya kwamba atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Lazima tuingie katika neno lake ya kwamba yule ambaye anamshukuru Mungu ni neno jema, ni tendo jema analolifanya ambalo linakubalika na Mungu na binadamu. Kwa hiyo wapendwa, ni vyema tujue kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amekutendea. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hizo viungo. Nimesema ukiona viungo vyako vyote vinafanya kazi, mshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo viungo. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ukiona viungo vyako hata kula, ukiona unaweza kula hata chakula kinaingia kwa tumbo na unalala vizuri, mshukuru Mungu. Kuna wale ambao wanapitishiwa chakula na mipira. Kuna wale ambao wana chakula lakini hawana appetite ya kukula chakula, wamezuiwa na daktari. Unaambiwa kwamba usile mafuta, usile nyama, usile hii, lakini wewe mwenyewe Mungu amekuwezesha, unatumia kile unachotumia, kila kitu unatumia. Mwambie Mungu ni asante kwa ajili ya hiyo, kwa sababu huwezi kula kwa nguvu zako, ni Mungu anakuwezesha. Huwezi kufanya kazi kwa nguvu zako, ni Mungu anakuwezesha. Kwa hiyo tunaambiwa tuingie malangoni mwa Mungu kwa kushukuru na kulisifu jina lake na kulihimidi jina lake. Ukiangalia Zaburi 105 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: Haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Wajulisheni watu matendo yake. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo ya Mungu. Wakati unapojulisha watu matendo ya Mungu, ni njia mojawapo ya kumshukuru Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ni njia mojawapo ya kumtukuza Mungu. Ni njia mojawapo ya kumuinua Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ni njia mojawapo ya kutangaza. Tuangalie Zaburi 106 mstari wa kwanza na wa pili, inasema hivi: Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake? Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Mungu, amekuwa mwema kwako. Mshukuru Mungu, amekuwa mwema kwa familia yako, amekuwa mwema kwa watoto wako, amekuwa mwema pale kazini, amekuwa mwema kwa nchi yetu. Tumshukuru Mungu. Ni jambo njema mpendwa, hata tushukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Bwana Yesu atukuzwe.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu, kwa maana kuna nchi ambazo hazina amani. Wewe unapata amani, unafanya kazi zako kwa amani, unatoka vizuri, unatembea, unaenda kazini, unarudi salama, unakula, unalala, asubuhi unaamka, unatembea, unaenda kazini, unarudi salama. Kuna nchi nyingine hazina amani, watu wanakimbia usiku na mchana, hawalali kwao, wamekimbia makwao. Lakini Mungu ametuwezesha nchi yetu ina amani. Tumshukuru Mungu hata kwa ajili ya hilo. Tumtangaze matendo makuu ya Bwana kwa ajili ya nchi yetu. Si mnaangalia vyombo vya habari wanavyotangaza, ma TV, wengi wana TV. Kuna nchi zinazopigana hazina amani. Hapa Afrika, ukienda Asia, kuna nchi zinazopigana. Hata ukienda tu hapa Zaire wanapigana, Kongo. Watu hawaishi kwa manyumba zao, wanatoroka kwa manyumba zao, hawalali. Unapoenda kuweka chakula mezani hivi unasikia milio ya mizinga, milio ya bunduki inalia. Mnaacha chakula mnakimbia. Lakini wewe unaweza kuweka chakula mezani, unakula vizuri, unaamka asubuhi unaenda kazini, unafanya biashara zako vizuri, unarudi kwa nyumba ukiwa salama, mko na amani na watoto wenu. Shukuru Mungu kwa ajili, tushukuru Mungu wapendwa, tujifunze kushukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Tuache kuangalia zile tofauti ndogo, eti kuna njaa, eti uchumi ni mbaya nini. Tushukuru Mungu hata kwa ajili ya hiyo amani ambayo Mungu ametupatia. Tumwambie Bwana ni asante kwa kutupatia amani nchi hii ya Kenya. Asante kwa kutupatia amani nchi ya Tanzania. Asante kwa kutupatia amani nchi ya Uganda. Tuna amani. Kwa kweli East Africa tuna amani. Tunapaswa tujivunie hilo na tumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Tumwambie Bwana ni asante kwa ajili ya hiyo. Tutangaze matendo yake makuu, tutangaze uaminifu wake. Tunaweza kumshukuru Mungu kwa amani tuliyo nayo. Mshukuru Mungu hata kwa ajili ya ile kazi kidogo ambayo amekupatia. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hebu tuangalie Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Nitasoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo. Tushukuru kwa kila jambo, yaani tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa yale yote ambayo Mungu amekutendea, tushukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu atukuzwe. Tushukuru Mungu kwa yale matendo ambayo amekutendea. Mshukuru Mungu wakati unapopitia hali ngumu, mwambie Bwana ni asante kwa sababu najua hii ni mapito tu na Mungu atanitengenezea njia. Wakati ambapo umeinukiwa, mwambie Bwana ni asante, najua Mungu atanipigania. Wakati ambapo mambo haiendi vile unavyotarajia, mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Shukuru hata kwa ajili ya ile pumzi. Ndio unaweza kuwa huna fedha lakini wewe ni mzima. Kuna wale wako na fedha lakini sio wazima. Hawawezi hata kutembea, hawawezi hata kukaa kwa nyumba, wako hospitalini. Lakini wewe ni mzima, unatembea, hiyo kukosa tu fedha na kusababisha unaanza kuhuzunika na kulalamika. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu atukuzwe. Hata kama leo kumekuwa kugumu, kesho hakutakuwa kugumu. Jifunze kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu ni asante kwa kuniwezesha kuona siku ya leo. Kwa hiyo unapompa Mungu utukufu ni sehemu ya kumtukuza Mungu. Shukuru Mungu kwa ajili ya kila kiungo ambacho kinafanya kazi katika maisha yako. Jambo lingine la pili ni kwamba kuwashukuru wazazi wetu ambao walitulea. Ni vyema tujifunze, ndugu yangu ama dada yangu katika Bwana, mahali popote ulipo, uwe na shukurani kwa wazazi wako kwa yale waliokutendea. Wazazi wako walisumbuka nawe ukiwa mdogo, wakakusomesha, wakajitoa kwako, wakakufua, wakafua nguo zako, ukawa mgonjwa, wakakukimbizana nawe hospitalini. Ni jambo la kushukuru Mungu kwa ajili ya wazazi. Mwambie Mungu ni asante kwa ajili ya wazazi. Hata wakati mwingine msiwatupe wazazi huko vijijini, mnawaachilia huko. Wakati mwingine tembeleeni wazazi. Tafuta kasukari mpelekee mzazi wako, mwambie mam, nimekuja kukushukuru. Tafuta leso nzuri mpelekee mama yako, mpelekee baba yako kasuti kazuri, mwambie nimekuja kukushukuru kwa yale ulionitendea. Bwana Yesu atukuzwe.
Unajua sisi tumefundishwa tabia moja katika familia yetu. Nimekulia nchini Tanzania tangu nikiwa mtoto, ninapomaliza kula lazima nimwambie mama yangu asante. Kama ni dada yangu amepika, namwambia asante. Kama ni ndugu yangu namwambia asante. Kama ni kazini yangu namwambia asante. Kwa sababu gani? Ili chakula kiweze kufika kwa meza kina process. Amechomeka vidole akikupika. Kuna mambo amekutana nayo kule jikoni, kinapokuja mezani mwambie Bwana ni asante, na vile vile hata unapomaliza kula mshukuru Mungu, mwambie mshukuru mwenye kupika, mwambie asante mam, nimeshiba, umebarikiwa. Mimi nimejifunza hiyo tabia. Hata sasa hivi mtoto wangu akinipikia chakula, yuko hapa anasikia, mimi namwambia asante, umebarikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Namwambia asante, umebarikiwa. Mke wangu akinipikia chakula, hata kama ni mimi nimetafuta, namwambia asante, umebarikiwa, kwa sababu nimelelewa katika tabia za kushukuru. Sio kawaida chakula kikuja kwa meza unakula unashiba na unatupanisha sahani hapo unaenda. Hapana, hiyo sio maadili mema. Maadili mema ni kumshukuru, mwambie mam, ni asante, nimeshiba, umebarikiwa mama. Mungu akutie nguvu, kesho tena unipikie tena. Dada ni asante, nimeshiba, Mungu akutie nguvu, kesho unipikie tena. Ndugu ni asante. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo hata ni kujifunza kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya wazazi ambao wamekulea. Mshukuru mzazi kwa yale yote aliyokufanyia. Unajua kuna mtu ukimpatia kitu asemi hata asante, anapokea tu na anaweka mfukoni anaenda. Hiyo sio tabia nzuri kijana, hiyo sio tabia nzuri mzee. Kama uko katika hiyo sample ya kuchukua kitu unapewa na mtu ambaye amekubariki na unanyamaza tu, hiyo sio tabia nzuri. Ndiyo, Mungu anapewa utukufu na mshukuru Mungu, lakini ni vile vile mshukuru hata yule ambaye amekutendea hiyo. Jina la Bwana litukuzwe. Shukuru yule aliyekutendea hiyo. Kwa hiyo tujifunze kushukuru hata wazazi wetu. Tutafute kitu kilicho kizuri, tupeleke, tuwape kama zawadi. Vile unavyomshukuru Mungu kwa sadaka, unaenda na sadaka kanisani, unasema hii ni thanksgiving kwa ajili ya yale Mungu aliyonitendea. Uwe na thanksgiving hata ya wazazi kwa yale mambo wazazi wamekutendea. Wazazi wamesumbuka nawe. Hata ukiona sasa hivi una suti, una mwili mkubwa, unavaa vizuri, wazazi walisumbuka na wewe, waliteseka na wewe. Kwa hiyo chukua, ni vema uwe na muda wa kuwashukuru. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tujifunze kushukuru hata wazazi wetu. Jambo lingine ni kushukuru wale watu waliotumika na Mungu kutusaidia. Kuna watu waliotumika na Mungu wakakusaidia, aidha ulikuwa na shida ya school fees wakakusaidia, ulikuwa mgonjwa wakakusaidia, ugonjwa ukatoka, ulikuwa na hitaji fulani wakakusaidia. Kuna watu ambao walijitoa katika maisha yako wakawa msaada kwako, ni vyema nao uwakumbuke. Aidha ulisomeshwa na kazini yako, ulisomeshwa na anti yako, ulisomeshwa na mjomba wako, usimsahau, ni vyema umkumbuke. Ulisomesha na brother yako, sister in law, brother in law, ni vyema uwakumbuke. Wewe ambaye sasa hivi ni mama umeajiri mfanyakazi kwa boma, unamlipa fedha, usidhamini fedha kuliko mfanyakazi. Yaani usichukue kwamba eti ni kwa sababu ninakulipa naweza kukufanyia vile ninavyotaka, kukuongelesha vile ninavyotaka, na anaangalia watoto wako, anapikia watoto wako, anafulia nguo watoto wako. Ni jambo la kumshukuru, kumwambia asante binti kwa kuniangalia watoto vizuri, hata kama ni fedha. Fedha, heshima hainunuliwi na fedha. Jina la Bwana litukuzwe. Heshima hainunuliwi na fedha. Sio kwa sababu na mlipo unaanza kumtreat kama mtumwa, kama slaves wako umemwandika kwa nyumba. Hapana, mshukuru kwa sababu anakuangalia watoto. Yaani maisha ya watoto wako yako mikononi mwake. Wewe unashinda kazini siku mzima, yeye ako na watoto wako hapo. Anawabadilisha uchafu anapojipupulia, anawapikia, anawapa maziwa, anawafidi vizuri, unakuta jioni mtoto wako yuko salama. Mshukuru, mwambie asante kwa kuangalia watoto wangu salama. Chukua hata kazawadi wakati mwingine, mpe, mwambie ninakubariki na hii kwa ajili ya kuangalia wazazi wangu. Sio tu namfukuza kama anatoka kwako bila kitu chochote. Bwana Yesu atukuzwe. Ni vema tujifunze kushukuru.
Sio jambo la kawaida mtu kukaa na watoto wako siku mzima na unakuta akiwa salama jioni. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama ni fedha yako basi usingeweka hiyo fedha ilishe watoto chakula. Hey, si unamlipa pesa, weka basi pesa hapo mezani. Sema wewe pesa li saa 7 mlishe mtoto chakula, mtoto akijipupulia mpanguse mapupu. Hey, ambia fedha yako ifanye kazi hiyo. Fedha pasipo mwanadamu haiwezi kufanya kazi. Ni lazima mwanadamu atumike pale ndio fedha iweze kufanya kazi. Tuseme saa hizi unataka kujenga nyumba, una mabilioni kwa akaunti. Huwezi kuweka bilioni zako kwa ploti pale useme yenye bilioni jenga nyumba. Ni lazima utahusika na binadamu waweze kujenga nyumba. Mafundi, contractor aweze kujenga ile nyumba. Hivyo hivyo wewe ambao umemwajiri mfanyakazi, usimchukue kama slaves wako, unamuongelesha vile unavyotaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu unampa fedha na yeye anaangalia watoto wako. Tumia jambo hili. Vile vile uwe na wakati wa kumshukuru, kumwambia ndugu ama dada yangu ni asante. Kama umemwonyesha kishaji huku, shukuru, mwambie ni asante kwa kunifanyia kazi nzuri. Unajua kuna watu hawajui kushukuru. Yeye kazi yake tu ni kuona makosa. Akiona makosa ndiye anaongea, lakini akiona nzuri haongei. Ukiona makosa unasema kwa nini iko hapa hivi, lakini ukiona mazuri ongei. Ongea, shukuru, sema asante ndugu, umenifanyia kazi nzuri, umenitendea mambo mazuri, asante. Kwa hiyo kuna watu waliotumika na Mungu kukusaidia, kukuondoa katika position uliyokuwa naye. Aidha ulikuwa unataka visa wakakusaidia kwa Amerika, sasa hivi una kwa Amerika. Walikusaidia wakachanga fedha ukatoka hospitalini. Walikusaidia wakachanga fedha watoto wako wakaenda shule, wakasimama na wewe kwa mahitaji yako. Ni vyema uchukue hata wakati uwashukuru, uwaambie asanteni kwa yale yote mmenitendea. Nimesema mambo matatu. Jambo la kwanza unamshukuru Mungu, jambo la pili unashukuru wazazi wako, na jambo la tatu kuna wale watu ambao walitumika kukusaidia. Ni vyema uwe na shukrani kwa ajili yao. Tafuta hata kazawadi, hata kama wamezeeka kwa ukushaji, ukawatembelee. Bwana Yesu atukuzwe. Ukawatembelee na kazawadi, uwaambie ninakumbuka yale mema ulionitendea ndugu yangu ama dada yangu. Aidha ni mfanyikazi alilea watoto wako, sasa hivi wanaendesha magari barabarani, wamekuwa watu wakubwa serikalini, wamekuwa na kazi kubwa, wana fedha nyingi. Ewe mama, nenda kashukuru yule ambaye alikaa na hao watoto, maana angekuwa na opportunity ya kuwaharibu wasifike mahali walipofika, lakini kwa uwezo wa Mungu alilea watoto vizuri. Nenda kamshukuru, tafuta zawadi, nenda kamshukuru. Alikuwa ni dereva wako, anaendesha watoto wako, saizi amezeeka, yuko huko shaji. Tafuta nafasi siku moja, nenda kamshukuru, mwambie ndugu, nakumbuka ile kazi uliyofanyia watoto wangu, nimekuja kukushukuru siku hii ya leo, kwa sababu Mungu alikuwezesha kunifikisha, kunisaidia kulea watoto wangu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa msaada katika maisha yako. Chukua nafasi, walikufanyia mpango ukapata kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Walikusaidia ukapata kazi, walikusaidia ukaenda mahali ambapo ulikuwa unataka kwenda, walikusaidia chakula, walikusaidia school fees, wakasimama na wewe. Bwana Yesu atukuzwe. Kama sasa hivi mmeshafanikiwa, mshukuru Mungu, anaushukuru huyo ndugu, umwambie ni asante kwa yale Mungu aliyokuwezesha kuyafanya katika maisha yangu. Usilipe wema na mabaya, bali ulipe na shukrani. Watu wengi wanalipa mema na mabaya. Unatendewa mema, unalipa mabaya. Yaani hata kuchukua simu tu upige, umwambie ndugu fulani, Bwana Yesu atukuzwe, ama hujambo ndugu yangu kama hajaokoka, mwambie tu ningependa, nimechukua nafasi hii kukupigia simu kukushukuru kwa sababu umekuwa msaada katika maisha yangu sana. Kukusalimia tu, kukujulia hali na kukushukuru kwa yale yote ambayo umenitendea. Ninakumbuka, yani ataona kweli una appreciate kile ambacho alikutendea katika maisha yako. Zamani ilikuwa ni ngumu, maana mawasiliano yalikuwa ni vigumu, lakini watu walikuwa na shukrani. Anaandika hata barua, ninakushukuru kwa yale yote umenitendea. Inamaliza hata miezi 3 lakini unaipata. Siku hizi Mungu ametubariki, tuna simu. Ukiamka kitandani una simu. Ukishinda una simu. Mahali popote unaweza kujulia, hata kama yuko Amerika unampigia tu simu. Kama yuko Tanzania, kama yuko UK unampigia tu simu. Kuna wengine ambao wamehandle biashara zako vizuri, wameaminika kwa biashara zako. Usione ni kwa nguvu zako.
Washukuru hata wale wafanyikazi ambao wamekusaidia ukafika mahali ambapo umefika. Sio kwa sababu umepata faida nyingi, umepata fedha nyingi, ndiposa unaanza kuringwa nasema hata kama mtaki kazi muondoke mahali hapa, na ni wao walikusaidia ukafika mahali ambapo umefika. Ungeweza kufanya mwenyewe ufike mahali umefika, ulisaidiwa na wapendwa na ndugu na dada. Kwa hiyo hata wakati mwingine uwe na shukurani kwa wafanyikazi wako. Ewe bosi, naongea na wewe, uwe na shukurani kwa wafanyikazi wako, kwa maana wamekusaidia ukafika mahali umefika, hawakuangusha kampuni. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu na umshukuru Mungu kwa wale waliokuwa msaada kwako, waliotumika kukusaidia, kukuondoa mahali ambapo ulikuwa umekuama. Nimesema kwamba usilipe wema na mabaya, bali ulipe mema na shukurani. Wema unalipwa na shukurani. Ulitendewa wema, wewe lipa kwa shukurani. Maana tumeambiwa kwamba atoae dhabihu za kushukuru ndiye anitukuzaye. Sikuambii umwibie Mungu maabudu. Nimetaja namba moja kwamba ni kumshukuru Mungu. Namba mbili nikasema shukuru wazazi wako, maana walikulea wakakufikisha mahali umefika, hata kama umemea ndevu. Haya, jambo la tatu, kuna watu waliotumika katika maisha yako. Huwezi kuniambia katika maisha yako hakuna mtu ambaye hajatumika kwa maisha yako akawa msaada kwako. Hata mwalimu wako mshukuru, yule ambaye alikufundisha. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wangu. Mimi sikuwa najua kusoma, nilikuwa na uzito sana hata kuandika. Na ninakumbuka mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Berna. Nikiwa standard 1 alinichapa kibao kimoja, kiboko kimoja tu. Tangu siku hiyo nikajua kuandika na kusoma. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mwalimu, japokuwa alilala, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya huyo mwalimu, maana alinifanya nikafunguka macho, nikajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo hata mwalimu huwa anateseka na watoto. Tutoto tuna makamasi, tunajipupulia, lakini mwalimu anang'ang'ana nato. Mwalimu anafundisha mpaka koo inakauka, ndio mtoto aweze kuelewa. Na wewe mtoto unapofaulu, unapoendelea, hata kama ni prime minister, hata kama umekuwa MP, rudi kule ulikotoka, tafuta yule mwalimu aliyekufundisha, umshukuru, mwambie na kushukuru kwa kuwa ulinifundisha. Mpelekee kazawadi, sio unampita tu na V8 hapo, unasema huyu alikuwa mwalimu wangu. Unampita tu na V8 eti alikuwa mwalimu wangu huyo. Na unampigia honi pipi pipi, unampigia mkono hivi. Simamisha gari. Yeye ndiye alifanya ukafika mahali umefika. Maana alikufundisha kusema A for apple, B for boy, T for teacher. Alikufundisha hayo, akaingiza hapo ndani ya kichwa chako. Simamisha gari, mwambie mwalimu ninashukuru. Unaenda wapi nikusaidie? Kama uko na kasoda, mpe hata 1000 ya soda, mwambie nenda kanywe soda, ama 2000, ama 5000. Ama kama kuna njia unaweza kumsaidia mtoto wake apate kazi, msaidie. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo ndio dhabihu ya shukrani. Hiyo ndio shukrani Mungu anasema tuwe nayo hapa duniani. Lakini nyakati hizi tumefika kiwango ambapo wewe unalipwa wema na ubaya. Umetenda wema lakini unalipwa na ubaya. Kuna watu walitumia fedha zao wakasomesha watu wakawa maskini. Sasa hivi wangekuwa matajiri kama wasinge kusomesha, lakini hata huna nafasi ya kuwashukuru katika maisha yako. Na walitumia fedha zao wakajinyima kwa ajili yako, kwa sababu walitaka ufike mahali ambapo unataka kufika, lakini wewe ulipofaulu ukawasahau. Sio kwamba wazazi hatutaki kununua nguo nzuri na koti nzuri, tunataka. Lakini unafikiriaje sasa hivi nitanunuaje suti nzuri na mtoto wangu shuleni anafukuzwa? Inabidi ujikamue, ujifunge. Nitaishije maisha mazuri ya kifahari na mtoto wangu shuleni anataka school fees? Mzazi anajifunga wakati mwingine. Kwa hiyo nyinyi watoto washukuruni hata wazazi wenu. Hata kama umemea ndevu na mke na watoto, shukuru wazazi wenu. Nendeni, msikatalie mjini. Choma gari mafuta, nenda kwa mama yako na baba yako. Hata kama baba yako yuko na mama yako, kwa anko zako kule, wale waliokusomesha, enda huko, kaa nao, hata kama ni kanyumba kale kama tope, kaa nao. Wapelekee sukari, wapelekee blanketi, wapelekee nguo, wapelekee vyakula na uachie fedha ya matumizi. Hiyo ndio dhabihu ya shukrani. Usilipe wema kwa mabaya. Sio tunapopigiwa simu na angalia unasema na hizi simu zimenishosha, hii ni ya kuitisha tu pesa. Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu zangu na dada zangu katika Bwana, Atoae dhabihu ya kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Ninasema tena ya kwamba usilipe wema kwa mabaya, lipa wema kwa shukrani, lipa wema kwa kushukuru. Mambo matatu: kumshukuru Mungu. Namba mbili, kushukuru wazazi wako ambao walijitoa kwa ajili ya maisha yako. Namba tatu, kushukuru wale watu ambao wamekuwa msaada kwako. Mpendwa, katika jina la Yesu, hakuna mwanadamu ataniambia kwamba hakuna siku hata moja mtu ambaye mtu hajakuwa msaada kwake. Lazima kuna nafasi ya mtu alitumika akawa msaada kwako. Aidha ulienda hospitalini ukakuta daktari pale akakusaidia. Unajua nyumbani Tanzania huwa mtu akiwa serious akitibiwa, akipona huwa anatafuta wale madaktari ambao walimtibu, anawafanyia sherehe. Anasema hii sherehe niliyofanya siku ya leo ni ya kushukuru kwa ile kazi mlionifanyia nikiwa hospitalini. Hivyo ndivyo Tanzania naonaga watu wengi wanafanya. Ninakushukuru kwa kunifanyia ile kazi nilipokuwa hospitalini. Kwa hiyo na mimi sio makosa kufanya hivyo. Usidhamini fedha kuliko maisha ya mtu. Kudhamini fedha haziwezi kununua mtu. Heshima hainunuliwi. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Heshima hainunuliwi. Usilipe wema kwa mabaya, lipa wema kwa shukrani. Unamjua yule ambaye amekuwa msaada kwa maisha yako, ni wakati wako sasa utafute nafasi ukamshukuru mzazi wako, ukamshukuru. Mshukuru pia hata Mungu kwa yale yote amekutendea, na ninaamini ya kwamba utakapotenda hivyo, jina la Bwana litainuliwa na Mungu atatukuzwa, maana amesema yule ambaye anatoa dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Tuombe katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno lako ambao unasema ya kwamba atoae dhabihu za kushukuru ndiye akutukuzaye. Baba, kuna mambo mengi umetufanyia katika maisha yetu, lakini kwa sababu ya changamoto tulizokuwa tunapitia tulilalamika Bwana na hatukuyaona. Tunatubu Bwana, tunakuomba ukatusamehe Bwana, ili tukaweze kuwa wanadamu na watu walio na shukrani Bwana. Kuna baba wazazi wetu walijitoa kwa ajili ya maisha yetu Bwana, lakini bado hatujawashukuru. Tunaomba Mungu katusaidie Bwana, tukaweze kusimama na kushukuru wazazi wetu kwa yale yote waliyotutendea. Kuna watu ambao wamekuwa msaada kwa maisha yetu Bwana, walikubali Mungu wakati ulipoongea nao, wakatumika Bwana, wakatusaidia mahitaji yetu, wengine wakatupa kazi, wengine wakatupa chakula, wengine wakatupa mavazi, wengine wakatupa fedha Bwana, wengine wakatusaidia hata wakati tulipokuwa hospitalini Bwana, wengine wakasaidia Bwana hata wakati tulipokuwa tunahitaji fedha kwa ajili ya kulipia watoto shule, wengine wakatusaidia na mali, wakatusaidia na magari, wakatusaidia na mashamba Bwana, lakini hatujakuwa na shukurani Bwana. Tunaomba Mungu katusaidie ili tukaweze kuwa na moyo wa shukurani Bwana, kwa maana unasema yule ambaye anatoa dhabihu za kushukuru ndiye anayekutukuza Bwana. Ni asante kwa kila msikilizaji na mtazamaji ambaye anaenda kulitazama siku hii ya leo Bwana. Naomba neno hili litakapomfikia Bwana likabadilishe maisha yake Bwana, ili Mungu akaweze kusimama na kukushukuru Bwana, ili akakutukuze kwa kupitia shukrani Bwana. Asante Bwana kwa sababu umesema ya kwamba wakati tunapokushukuru Bwana ni jambo jema tunapokushukuru Bwana, kama vile Yesu ulivyoponya wale wenye ukoma 10, yule mmoja peke yake ndiye alirudi akakushukuru Bwana. Huyo alitenda jambo jema Bwana, nasi tunakushukuru kwa kila jambo umelitendea katika maisha yetu Bwana. Umetuwezesha tumeweza kuwa chakula Bwana, umetuwezesha kutembea, umetuwezesha kuongea, umetuwezesha kutazama Bwana, umetuwezesha kila kiungo kinafanya kazi katika mwili huu Bwana, kwa maana kuna wengine hawana viungo vyote, lakini Mungu umetupatia viungo Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya hilo Bwana. Ninaomba tu neema yako na kibali chako kikazidi kuwa pamoja nasi Bwana, kwa maana umesikia na unaenda kutenda. Baba, ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Muwe na wakati mwema. Tuonane wakati mwingine. In Jesus name. Amina.